Wako huku njooni, askofu anaita watu waje kuua watu. Ndio maana miongoni mwa washtakiwa wakubwa pale mahakama ya kimataifa ilikuwa kanisa. Padri walipelekwa pale. Ni makosa. Kwa mimi sina neno na fundisho la kanisa. Waraka huu wa bandari sio fundisho la kanisa. Ni watu wananyumbuka ndani ya sherehe za kanisa, wanaruhusiwa na mamlaka ya kanisa kuongea baadhi ya mambo kuhusu jamii. Hiyo nafasi hiyo TEC wameitumia vibaya. Hawajaangalia hali halisi ya nchi yetu. Hawajaangalia hali halisi ya nchi yetu. Kwamba upepo wa sasa huwezi kutoa tamko lile hadharani kwa hali ilivyo ya nchi. Huwezi hata kidogo. Kwa lazima mtofautishe kati ya Mzee Upako na Katoliki. Katoliki ni dini ninayoiheshimu na kuiamini. Imenilea. Mimi natumia kama vile unasikia waziri katumia madaraka vibaya. Si rais wa Kenya, wa Uganda, wa Malawi, madaraka vibaya. Hali kadhalika wako mapadri na maaskofu, madaraka yao waliopewa na kanisa wanatumia vibaya. Kuna madaraka kanisa limewapa, wanatumia vibaya. Udhaifu ule ambao mnauona viongozi wa dini kwa watu wa siasa, maana ni watu wote. Sema katika hii serikali imepotoka, futa mkataba huu. Na nyinyi kutoa waraka hadharani kwa wakati wa sasa imepotoka. Mamlaka mliopewa na kanisa ya kuandika nyaraka kila mwaka, waraka wa kanisa kila mwaka, mmeyatumia ovyo, hamjaangalia mazingira na hali halisi. Jambo linaweza kuwa sawa, lakini sio mahali pake na sio wakati wake. Hasa waraka umeshasomwa makanisani kote. Ninawataka na kuwashauri TEC waondoe huo mkataba, huo waraka. Upo, lakini waunyamazie kimya, wasiendelee kuuzungumza. Hauna afya kwa amani na utulivu wa nchi yetu. Hausaidii umoja wa nchi. Hausaidii mshikamano wa taifa letu. Unawagawa Tanzania. Kama ulifikia ngazi ya kuongea na uongozi wa juu wa nchi, kwanza walikuheshimu Bwana TEC. Dini zingine hatupati nafasi hiyo. Na kimsingi serikali, mimi ninavyojuwa mimi, inaheshimu historia tu. Kwamba Katoliki dini kubwa, imejenga mashule, imesomesha mawaziri, marais wa nchi. Wala usijisifie hapa, mshapako Katoliki dini kubwa, ya baba yako dini hiyo. Ya baba yako. Dini ya wazungu hii. Nyinyi ni watekelezaji tu wa maono ya wazungu. Ilianza kwenu Bukoba kule. Ilianza kwenu kule Moshi. Dini ya wazungu hii. Alianza ndio mwenye nayo. Dini zote hizi, nukuu zote hizi. Ukristo sio dini yetu sisi. Ukristo ni dini ya Wayahudi. Nani asiyejua? Yesu hakuwa Mbena. Yesu hakuwa Mhaya. Alikuwa Myahudi. Hata wazungu hao Ulaya walikuta Ukristo kwa Wayahudi. Wakachukua, wakauchakata, ukatoka mwingine, wakaleta Afrika. Sio dini yako wewe Mchaga mwenzangu. Wewe mpata heshima, ulikariri maandiko, ulikanuni za kanisa pale ukapewa bwana wewe utakuwa. Ukiondoa Katoliki hawa kina Kitina sijui nani, ni watu tu kama mimi Anthony Sekelo. Sasa asitumie madaraka yake yale, heshima aliyopewa na kanisa, kutoa maamuzi ya ovyo yeye na wale maaskofu 32. Mazingira kama haya ambako nchi inazozana, usaidii nchi. Kule moto unawaka na wanasiasa wamewasha moto, haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani hata kidogo. Ni jambo la kipumbavu kabisa kabisa. Haiwezekani hata kidogo. Ndio maana nimenukuu makosa ambayo walifanya karne ya 18. Benedikti mtu wa Mungu amekiri makosa ya kanisa. Nimezungumza makosa ya Rwanda kwamba wanaweza kukosea viongozi. Hili ni miongoni mwa makosa ambayo TEC Wamekosea. Kuna mwaka waliandika waraka hapa unasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atokane na kanisa ili kanisa liweze kumdhibiti. Waraka wa ovyo kabisa. Katika nchi ambayo haina dini, unasema kanisa limdhibiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapata hiyo mamlaka wapi? Unapata mamlaka wapi ya kuandika barua unataka kudhibiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na mimi nimesema jana, nazungumzia makosa ya kanisa kuandika waraka bila kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Baya sana. Na kama nyinyi wengine, bwana nani wewe, bwana Kitila, toka nje ya kanisa kama unataka kuwa mwanasiasa, toka huko. Kafanyia siasa nje kule. Usitumie umekaa mle ndani ya kanisa una hali mtazamo siasa, toka ndani ukafanyie siasa kule. Na hata kama wapinzani Chadema nafikiri ndio mtaji huo anamtuka mzee Upako eti ndio mtaji wa ndani. Kama mtaji huu ndio mtaji eti nchi paraganyike ili wewe kiongozi wa nchi, subutu yako. Subutu yako. Subutu yako.